Asubuhi ya leo inaitwa Shimo la Kuzimu.
Amen.
Shimo la Kuzimu. Hebu sema shimo la kuzimu.
Shimo la kuzimu.
Mwangalie jirani yako, mwambie shimo la kuzimu.
Shimo la kuzimu.
Majeshi, majeshi. Wakati tunaongelea shimo, nataka nipeane mfano. Kila mmoja anajua kinachoitwa shimo. Kwa macho ya kawaida utakutana na shimo la choo, utakutana na shimo hapa katika ulimwengu wa kawaida wa mwilini. Utakuta kuna mashimo ya choo na mashimo ya kupanda miti na mashimo ambayo yanachimbwa tu, mashimo ya takataka ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo kwamba dustbin. Utakuta kuna mashimo yale yale yale. Amen.
Amina.
Utakuta mashimo yale yapo. Na mimi mashimo ninayoongelelea sio mashimo yako yale ambayo umeyazoea, ila kuna mfano wa mashimo kama hayo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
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 Dunia hii kuna ulimwengu mara mbili. Kuna ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kimwili, nataka unisikilize kwa makini kwa sababu nawaambia wewe. Ulimwengu wa kimwili ni ulimwengu huu wa kawaida unaoona kwa macho ya nyama, ambapo kando yako unaangalia jirani yako unamuona kwa macho ya kawaida. Ukienda nyumbani ukauliza ulikuwa umekaa na nani, unasema nilikuwa nimekaa na fulani, ulimuona kwa macho ya kawaida. Ukaona gari, ukaona nyumba, ukaona mashamba, ukaona majengo makubwa katika ulimwengu wa kimwili. Lakini sasa kuna ulimwengu wa kiroho ambao ulimwengu ule hauonekani na macho haya ya kawaida. Ni ulimwengu wa rohoni ambao macho ya nyama hayawezi kuona. Lakini ulimwengu wa rohoni ni ule ambao huwezi ukauona kwa sababu unataka kuona tu. Ila nikupe mfano, wakati wewe umelala usiku, wakati umelala usiku unaota. Kwa lugha nyingine tunasema ya Kimombo kwamba you dream. You get a dream. Ukiamka asubuhi unasema niliota nikiwa kwenye kongamano, niliota nikiombea watu, niliota nikisafiri, niliota tukiwa kwenye mkutano, niliota tukiwa kwenye party, niliota. Ni katika ulimwengu wa rohoni. Niliota nikihesabu hela, lakini wakati umeamka unakuta kwamba hakuna hela. Unaamka tu unajikuta niko kitandani kule mle tu nilikolala. Na ndio sababu nasema kuna mashimo ya ulimwengu wa kawaida na kuna mashimo ya ulimwengu wa kiroho. So naongelea ulimwengu wa kiroho. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema mashimo ya rohoni.
Mashimo ya roho.
Amen.
Amen.
Wakati nasema shimo la kuzimu, kwani mchungaji anamaanisha kuzimu ni shimo? Ndiyo, kuzimu ni shimo refu, shimo iliyo na giza, shimo isiyo na mwisho. Shimo lile ukitumbukia haufiki mwisho, ila shimo lile ndiyo makao makuu ya Lucifer ambaye leo anaitwa Shetani, anaitwa Ibilisi, anaitwa anayewastaki ndugu zake, anaitwa anayedanganya ulimwengu wote, anaitwa Shetani. Ndiyo makao makuu, shimo la kuzimu, makao makuu ya Shetani na malaika zake. Ukisoma maandiko utaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 7, unaona kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Unaona shetani yule alikuwa anaitwa Lucifer, amegeuka sasa amekuwa joka. Kwa nini? Ukisoma Isaia, ukisoma Ezekia, utakuta kwamba shetani huyu ambaye leo anaitwa shetani alikuwa malaika wa ngazi ya kerubi, kerubi afunikaye. Ukisoma Ezekieli 28 mstari wa 14 pale unakuta alikuwa kerubi afunikaye, alikuwa amepewa uwezo mwingi, lakini ukisoma Isaia pale Kiti chake kiende juu ya kiti, yaani ya milima ya Mungu, aende juu zaidi. Anataka kujiinua, abadilishe katiba ya Mungu. Anaitwa Lucifer, akageuka kama shetani. Ukisoma hiyo Ufunuo 12:7, ulikuwa unapita juu mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka, yule joka naye na malaika zake. Unaona joka ana malaika zake. Shetani sio Lucifer tena, akaitwa joka, akaitwa Ibilisi, akaitwa ashtakie ndugu zake. Sasa huyu na malaika zake wakatupwa. Ukiendelea nakuta na mahala pao hapakuonekana tena, na hawakushinda. Unaona, akatupwa. Hebu sema akatupwa.
Akatupwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatupwa. Na tunaona shetani huyu wakati ametupwa hapa ulimwenguni, amegawa ufalme wake mara tatu. Akagawa ufalme wa kwanza katika bahari, ufalme wa pili katika nchi, ufalme wa tatu katika anga. Biblia inasema kwamba ole wa bahari na nchi, kwa maana yule mtaki wa ndugu amekwisha kuja kwenu, ametupwa kwenu, ametupwa kwenu. Unasikia Biblia inasema kwamba mkuu wa uwezo wa anga, maana yake dunia hii shetani ameifanya iwe ya kwake. Ndio sababu anaitwa Mungu wa ulimwengu huu, ambaye ni shetani, Mungu wa ulimwengu huu. Na ndio sababu tunapewa tahadhari mapema, ole wa bahari na nchi, ole wa bahari na nchi. Maana yake tahadhari wewe unayekaa kwenye nchi, unayesafiri kwa njia za baharini, wewe uwe na tahadhari, kwa sababu huyu jamaa amekwisha kutupwa kweli. Sema amen.
Amen.
Hebu sema shetani ametupa kwetu.
Shetani ametupwa.
Sasa shetani huyu ametupa kwetu ili iweje? Amekuja kung'ang'ania mahali tunapokaa. Ana makao. Shetani ana makao, ila wakati amekuja kwetu tunaambiwa tuchukue tahadhari, kwa sababu huyu jamaa anang'ang'ania kutawala, anang'ang'ania awe ndiye yeye ndiye kiongozi mkuu. Unaona, anataka tawala mbinguni, lakini Mikaeli anajua kazi yake, akamtupa nje. Wakati ule akapigwa. Na inabidi sasa katika maisha yetu tujue kwamba amekuja kwetu, ila sisi wanadamu asili yetu ni kutawala. Hebu sema asili yangu ni kutawala.
Yangu mtawala.
Asili ya sisi wanadamu ni kutawala. Tutawale ndege wa angani, tutawale wanyama wa pori na vyote vitambaavyo, wanyama wote tutawale na samaki wa baharini. Mungu amemuumba mwanadamu akamwambia, sasa nimekubarikia, iweje? Tawala ndege wa angani, tawala wanyama wa pori, tawala wanyama wote na vyote vitambaavyo na chote ambacho kinachotambaa, utawala ndege na samaki wa baharini. Uzae na uongezeke. Sasa unaambiwa utiishe, utawale, umiliki. Yaani wewe ni mmiliki hapa duniani. Mungu amekupa miliki za duniani zote, lakini shetani amezifanya ziwe za kwake. Na ndio sababu wakati amekuja kwetu ameanza kung'ang'ania kutawala. Na ndio sababu ukienda baharini unakuta ameweka utawala. Kumbe baharini kuna shimo la kuzimu. Ukija katika dunia, katika anga, katika nchi unakuta na yeye ameweka utawala wake. Baharini utakuta kuna mpinga Kristo. Ukija katika nchi unakuta kuna nabii wa uongo, kuna waganga wa kienyeji, kuna wasoma nyota, kuna wasihiri, kuna wale ambao wapandishao pepo, wanapandisha pepo kwa sababu shetani katika ardhi kuna shimo la kuzimu ambalo lazima apande. Hebu sema lazima apande.
Lazima apande.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani huwa ashuki kuleta uvuvio, shetani huwa anapanda kuleta uharibifu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Usikilize kwa makini ili unielewe. Kwa hiyo shetani hapa duniani ameweka utawala wake. Kuna shimo la kuzimu katika nchi ambapo shetani anapanda. Katika anga ameweka mbingu la kwanza, mbingu la pili, ameifanya hiyo la kwake, na kila mahala amesambaza na jeshi lake. Kwa sababu shetani yeye ana raia, shetani ana jeshi, lakini naye Yesu, sisi ni majeshi ya Yesu Kristo. Hebu sema sisi ni majeshi ya Yesu Kristo.
Yesu.
Amen.
Amen.
Sisi ni majeshi ya Bwana Yesu. Majeshi, majeshi.
Majeshi hapa.
Yako wapi majeshi?
Majeshi.
Ya kupiga majeshi.
Naua kabisa.
Sasa unaona ya kupiga yanaua kabisa, lakini shetani naye ana raia, Makazi.